Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Oh, nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya aliye juu.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Oh, nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Amen. Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Mimi nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Kweli nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Mimi nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya
Haleluya. Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya
Mimi nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Ulimwengu Mimi nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya
Iyo Hayo nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Nimetengwa na ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba.
Hayo ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Hayo ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Haleluya, ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Haleluya, ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Mimi ili niyatende mapenzi ya aliye juu
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
ya Bwana, ili niyatende mapenzi ya Yesu.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Haleluya, ili niyatende mapenzi ya Yesu.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Mapenzi yake, ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Haleluya, ili niyatende mapenzi ya Bwana.
Ili niyatende mapenzi ya Baba.
Mwenyezi Mungu ushe mahali pa kuinuka, mtakatifu wa Israeli. Baba, tunafika muda mzuri wa kulikulisha neno lako. Ninaomba uweze kuwa pamoja nasi e Bwana.
Zako ziweze kuwa pamoja nasi. Naweka kila mmoja wetu mikononi mwako. Baba, ninaomba lolote lile ambalo ibilisi anaweza kulitenda ashindwe, sio kwa nguvu za mwanadamu, bali kwa nguvu za jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lolote lile, e Bwana, la kusababisha tusiondoe neno hili kadiri na gisi ulivyokusudia, tunalipinga. Nipake mafuta, paka translator mafuta, paka hao wanaosikiliza mafuta, e Bwana. Neno lako tuweze kulielewa na neno lako tuweze kulifurahia. Baba, naweka kila kitu mikononi mwako, maana imeandikwa hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa kile kilicho katika mikononi mwako. Tunatulia chini ya uwezo wako katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Namshukuru tena Mwenyezi Mungu
I thank God once again
kwa fursa hii ambayo amenipatia
for this opportunity that he has given me
na kwa fursa hii ambayo ametupatia sote
and the opportunity that he gave each and one of us
kwa kuwa tena mahali hapa.
being here once again.
Vita viko vingi.
There's a lot of battles.
Sijui kama hili tangazo niweze kulisema hapa ama nitalisema baadaye. Tutaliongea baadaye. Leo
Today,
niseme kwamba kanisa
let me say the church,
tuko katika kipindi cha mwisho
we're in the last days
na Bwana yuko tayari kuja kukamata kanisa la kwake.
and the Lord is ready to come and take his church.
Watakatifu wanakutana kila mahali
The saints are gathering everywhere,
wakisikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
listening to the word of God.
Kila kabila, kila taifa, kila mji, kila city, village, watoto wa Mungu wanakutanana,
Every tribe, every nation, every land, every city, village, people of God are gathering together.
wanasikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
They're listening to the word of God.
Dada, umekuwa Mfaransa leo. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wanasikiliza neno la Mwenyezi Mungu.
They're listening to the word of God.
Na hivyo ndio gisi Mungu atakuja kukamata walio wa kwake.
And that's how God will come and take those who are his.
So ni lazima tuweze kubaki katika uwepo wa Mwenyezi Mungu.
So it's a must for us to remain in the presence of God.
Tusizubaishwe na kitu chochote.
Let's not be distracted by anything.
Kaa na neno la Mwenyezi Mungu.
Stay with the word of God.
Unabii ukasema kwamba
There's a prophecy that says that
wengi watampinga Kristo
many will reject Christ
na wapinga Kristo watakuwa wengi.
and there'll be a lot of antichrists.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapinga Kristo inamaanisha kwamba wale ambao wanaopinga maandiko.
Antichrist means those who are against the scriptures.
Ila vile vile kuna baba yao ambaye ni baba wa wapinga Kristo.
But they have their father who is the father of the Antichrist.
Lakini wewe ambaye una fursa hii ya kusikiliza hili neno,
But you have this opportunity to listen to this word.
wala usitingizishwe na kitu chochote kile.
Do not be shaken by anything at all.
Kaa mahali ambapo ulipo, shikilia Mwenyezi Mungu.
Stay where you are. Hold on to God.
Na usije hapa kufanya mzaha katika kazi ya Mwenyezi Mungu, maana ndio jinsi Mungu anavyotenda kazi hivi.
And do not come here to joke.
Na anaandika, Mungu amekuweka hapa unihudumie,
And it's written, he's writing. God put you here to serve me,
na wewe vile vile nikuhudumie.
and I to serve you.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Maana kanisa ni mwili ambao una viungo vingi.
Because the church is the body, which has many parts.
Labda wewe unaweza ukakuwa mkono, mimi niko mguu, mwingine ni macho, lakini ni mwili huu mmoja na kila kiungo kinatenda kazi.
Maybe you can be the hand. I'm the leg. Another one is eyes. But it's one body. And every part of the body is working.
Wewe uwe kiungo ambacho kinachotenda kazi,
You shall be
a part of the body that works perfectly.
a part of a body that's working, ambayo inatumika kiukamilifu.
Usiwe mkono ambao una ulemavu,
Do not be a disabled hand. Do not have a disabled hand.
ama usiwe jicho ambalo halioni.
Or do not be an eye that cannot see.
Kama Mungu alikupatia karama yoyote ile, itende kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
If God gave you any gift, do it for the glory of God.
Kama ni karama ya kufanya usafi,
If it's the gift of cleaning,
tenda kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
do it for the glory of God.
Usiitende na kiburi, usiitende na uvivu.
Don't do it arrogantly. Don't do it with laziness.
Fanya Mwenyezi Mungu yeye peke.
Do it while looking upon God himself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda Mungu amekuweka hapa uhudumie mtu huyu mmoja.
Maybe God put you here to serve for one person.
Haleluya Bwana. Mungu anaangalia nafsi hii moja.
God is looking at one soul.
Aangalie umati wa watu hapana.
He's not looking at the crowd, no.
Mungu angeliangalia umati wa watu,
If God did look at the crowd,
basi ile siku ya Pentekoste kungelikusanyika maelfu za watu.
then the day of Pentecost, thousands and thousands of people could have gathered together.
Alikuwa akiwakulisha maelfu mikate,
He used to feed 1,000 bread,
akiwaponyesha wengi.
healing many.
Lakini siku ya Pentekoste maandiko yanatuambia kwamba kulikusanyika watu zaidi ya 120.
But the day of Pentecost,
Ama tuseme about 120.
about 120 something.
Sasa ujiulize wale wengine maelfu wote walikwenda wapi?
Now ask yourself, where did the other 1,000 go?
Haleluya Bwana. Na hao mia na elfu
And the
hao 120 ndio ambao walipotoka siku ya Pentekoste,
120, 120 are the one that got out from the day of Pentecost.
wakaanza, Petro akasimama akaanza kuhubiri.
And Peter stood up and started preaching.
Maandiko yanatuambia kwamba hiyo siku about 3000 waliongezeka kwenye mwili, kwenye kanisa.
The scripture tells us about 3,000.
Yeah, 3,000 siku ya Pentecost.
3,000 increased in the life of the Christian, the day of Pentecost.
So hii ndo kanisa hivi.
So this is the church.
Kwa hiyo uwe kiungo ambacho unajua kile ambacho pale ambapo Mungu alikuweka. Kama wewe ni jicho, fanya kama jicho.
Be a member which know where God placed you. If you're an eye, be an eye.
Kama wewe ni mguu, fanya kama mguu.
If you're a leg, work as the leg.
Usiwe mtoto kiroho. Watoto ndio wanaleta kiburi.
Do not be young spiritually.
Unaona mtoto, nyinyi wazazi mko hapa, nyinyi unajua wale wadogo ndio wanakuwa kila wakati mami, mami.
You the parents who are here. You know the young ones are always, oh, mama, mama.
You see? Bali wewe uwe mkubwa, maturity, spiritual maturity.
But you should ukubwa kiroho.
Sasa leo tutajifunza leo.
Now today we're going to learn.
Maana kanisa linavuka Yorodani.
Because the church is crossing the river of Jordan.
The Jordan River. Hallelujah Bwana. Kanisa linataka kuingia katika nchi ya ahadi.
The church is about to enter in the promised land.
Tunavuka Yorodani.
We're crossing Jordan.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watakaovuka Yorodani ni wale ambao wana nguvu.
Those who will cross Jordan are the ones who have strength.
Ni wale ambao wana nguvu.
Are the ones that have strength.
Ndio ambao watakaovuka Yorodani.
They are the ones that will cross the river of Jordan.
Katika Agano la Kale
In the Old Testament,
walivuka Yorodani ya kimwili,
they crossed the physical Jordan River.
ila sisi sasa tunavuka ni kiroho sasa.
But us, we are crossing it spiritually.
Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Timotheo wa pili.
In the book of 2 Timothy.
Timotheo wa pili
2 Timothy
sura yake ya pili.
chapter 2.
Timotheo wa pili sura yake ya pili.
2 Timothy chapter 2.
Tuanze ule mstari wake wa kwanza.
Starting from the first verse.
Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa kwanza.
Yes.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Wewe mwanangu, Hapa Paulo hapa anaambia Timotheo kwamba awe hodari
This is Paul telling Timothy to be strengthened
katika neema
in the grace
iliyomo ndani ya Kristo.
that is in Christ.
Napenda unisikilize vizuri.
I want you to hear me carefully.
Soma tena ndugu.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Wewe mwanangu, Neema iko katika Kristo Yesu.
Grace is in Christ Jesus.
Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo kwamba awe na nguvu, be strong.
So Paul is telling Timothy to be courageous.
Timothy, my dear son, be strong through the grace that God gives you in Jesus Christ. Nguvu za watoto wa Mwenyezi Mungu sasa hivi
The strength of the children of God now comes from Christ.
zinatoka kwa Kristo. Hiyo inamaanisha kwamba Kristo ndani mwako
That means that Christ inside of you
akuweke na nguvu, na hiyo nguvu ambayo itakuwa ndani mwako
shall strengthen you. And the strength that will be in you,
itakusababisha ukatae yale ambayo ni ya kimwili,
it'll help you to say no to everything that is of the flesh, everything that is of the world,
yale ambayo ni ya ulimwengu, yale ambayo yako kinyume na neno la Mwenyezi Mungu.
everything that is against the word of God.
Neema itokayo kwa Kristo
Grace that comes from Christ
itakupatia nguvu za kumheshimu Mwenyezi Mungu.
will give you strength to respect God.
Hii nabii hiyo inamaanisha kwamba Kristo awe ni rafiki yako.
That means Christ has to be your friend.
Soma tena ndugu.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo.
Wewe mwanangu, Kristo. Kwa hiyo kumbe wale ambao hawana Kristo hawawezi wakaweza maisha haya.
That means those that don't have Christ, they cannot be able to bear with this life.
See? Neema kwao ni kitu cha kutenda mazambi.
Grace to them is something to continue sin.
Ndio maana kila mtu anahitaji Kristo.
That's why everyone needs Christ.
Nguvu za Mwenyezi Mungu
The strength of God shall make you able
zikuwezeshe uheshimu kile ambacho Mungu alichokisema. Ndio neema hiyo, neema.
to respect what God said.
The grace of God is Christ himself in us.
That's the grace. Neema ya Mungu ni Kristo ndani mwetu.
And the Christ in us is giving us the strength to conquer our bodies.
Come on. Kristo ndani mwetu anatupatia nguvu ya kustahimili miili yetu, kushinda
Kushinda tamaa za mwili, tamaa za ulimwengu.
conquering the desires of the world.
It's Christ.
Ni Kristo.
This time, huu muda tulio nao ni muda wa sisi wa Kristo.
Huu muda, the time that we're in, it's a time for us Christians.
Kristo awalk powerfully in us.
Kristo atende kazi kwa nguvu ndani mwetu.
Jamani, tunasikilizana? Haiko muda wa kulala huu, hauko muda wa kucheza.
It's not a time to sleep. It's not a time to play.
Ni muda wa watu kuwa serious na kile ambacho ulichokipokea, kama kweli ulikipokea.
It's a time for people to be serious with what they receive, if truly you received it.
Twende kwenye mstari wake wa 15.
Amen. Verse 15.
Maandiko anasema nini?
Jihadharini, jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Work hard so you can present yourself to God and receive his approval. Be a good worker, one who doesn't need to be ashamed and who correctly explains the word of truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama gisi niliwaambia,
Like how I told you,
tunavuka Yorodani.
we are crossing the river of the Jordan River.
Paulo hapa anaambia Timotheo ya kwamba
Here Paul is telling Timothy that
be strong.
uwe hodari.
Tukirudia kwenye kitabu cha Yoshua,
If you go back in the book of Joshua,
kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza.
the first chapter,
Yoshua sura yake ya kwanza. Tunaanza ule mstari wake wa kwanza.
starting from the first verse.
Baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Yes. Yes. Bwana akamwambia Yoshua,
mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amefariki. Sasa ondoka, vuka mto huu wa Yorodani, wewe na watu hawa wote, mkaende hadi nchi niwapayo wana wa Israeli.
Yes. Yes. Avuke nini?
Mto Yordani.
Napenda tusome polepole hapa.
I want us to read slowly.
Baada ya kifo cha Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, msaidizi wa Mose, mtumishi wa Mungu Mose amekufa. Hapo ni Mungu ndo anaambia Musa yeye peke, anaambia Yoshua yeye peke.
This is God speaking to Joshua himself.
Yaani Mungu anamwambia mtumishi wa Mungu Musa amekufa.
He's saying the servant of God, Moses, has died.
Understand the Bible now.
Yes, yes, yes.
Sasa basi wewe pamoja na watu wote hawa jiandaeni kuvuka huu mto Yorodani kuingia nchi ambayo Karibu nitawapa wana wa Israeli. Jamani tunasikiliza?
Amen.
Anamwambia sasa hapa mujiandae sasa.
He's telling them to prepare themselves.
Hallelujah Bwana. Haya yote ambayo mumepitia katika jangwa,
Everything that you went through in the wilderness, the time is now
muda sasa umefika kwa nyinyi sasa kuingia katika hiyo nchi, kuvuka Yordani.
for you to enter in that land.
Jamani tunasikiliza?
Amen.
Ndio kwenye kanisa liko sasa hivi.
That's where the church is at right now. Yes.
Hallelujah Bwana. Ndio maana Kristo amekuja.
That's why Christ comes.
Na kabla Kristo hajakuja, Yohana ndo alikuja kwanza.
And before he came, John came first
Aje anyooshe njia.
to come and straighten the path.
Injili ya watu kutubu.
The gospel of repentance.
Injili ya watu kupokea nguvu za Kristo.
The gospel of people receiving the power of God, Christ,
Ili waweze sasa kuvuka Yorodani.
so that they can cross Jordan.
Jamani tunasikilizana? Haleluya Bwana. Ilibidi Yoshua akamate hatua ya kuwafikisha watu wavuke Yorodani.
Joshua had to take a step to make people cross the river, the Jordan River.
Hapa kwenye mstari wake wa 3
Verse 3.
inasema hivi: kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga nimewapa, kama vile nilivyomwahidi Mose. Nchi yenu itaenda kuanzia jangwa hili hadi Lebanon. Tukishuka kwenye mstari wake wa 6. Mungu anasema nini ndugu?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari. You see? Jamani tunasikiliza?
Amen.
Kumbe ili kwamba uvuke katika mto wa Yorodani
That means for you to cross the Jordan River,
inabidi uwe nini? Uwe hodari.
Uwe hodari.
you have to be courageous.
Uwe na nguvu, be strong.
Be strong. Be strong.
Usiwe Mkristo wa vuguvugu.
Do not be a lukewarm Christian.
Jamani tunasikilizana? Sikiliza huu ujumbe huu.
Listen to this message.
Sikiliza huu ujumbe huu.
Amen.
Listen to this message.
Maana Bwana anaandaa watu ambao wako serious na yeye.
That's right.
Because the Lord is preparing those people who are serious with him.
Mahali kote watoto wa Mwenyezi Mungu wanapokutanana,
Anywhere that the people of God gather together, they are listening to the
wanasikiliza neno la Mwenyezi Mungu
Amen.
word of God.
na wanaogopa, wanakamata hatua.
And they are afraid. They take a step.
Hivi mwisho wa mambo yote umekaribia.
Now the end of everything is near.
That's true.
Ukikosa hapa hakuna msamaha tena.
If you are missing here, there's no forgiveness.
Lwako lumeishi.
It's finished with you.
Ukienda kaburini
Whenever you go to the grave, whenever you die, imekwisha kwako.
ukikufa, that's it for you. Unasubiri sasa hukumu.
You're just waiting for judgment.
Ndio maana katika haya maisha tunayoishi haya, ambapo tukisubiri, iwe ni kuishi, tuishi ndani ya Kristo.
That's why in this life that we're living, while we are waiting, if it's living, we shall live in Christ.
Kama ni kukufa, tukufe ndani ya nini?
If it's dying, we shall die in Christ.
Ndani ya Kristo. Ili tuweze kuvuka, tuvuke Yorodani.
So that we can cross the Jordan.
Mungu anamwambia Yoshua kwamba uwe hodari na shujaa, kwa sababu wewe ndiwe utakaye waongoza watu wao kuirithi nchi niliyowapa baba zao kuwapa. Uwe hodari, niko kusaba. I'm on 7 now. Uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi. Mungu hapendi watu vuguvugu.
God doesn't want the lukewarm.
Mungu hapendi watu ambao wako wa malezi.
God doesn't want lazy people or evil.
Kama unaona maisha ya Ukristo inashindana,
If you see the love of being a Christian is unbearable because it's a life of prayers,
maana ni maisha ya maombi, ni maisha ya kusoma neno kila wakati,
a life of reading the word of God every time,
ni maisha ya kusubiri Mungu kila wakati,
the life of waiting for God all the time,
ni maisha ya watu ambao wako hodari.
a life of people who are very courageous.
Maana usipokuwa hodari, ibilisi atakukula.
Because if you're not courageous, the devil crunch you.
Kuna mambo mengi sana.
There's many things.
Nitaendelea kusoma tena. 7. Uwe hodari na uwe shujaa mwingi. Uwe na bidii kutii sheria yote aliyokupa Musa mtumishi wangu. Usiache kwa kugeuka kuelekea kuume au kushoto, ili upate kufanikiwa popote uendapo. You see, huo ndio ushujaa huo sasa.
That's courageous.
Ili kwamba uwe na nguvu za Mwenyezi Mungu,
For you to have the power of God,
inabidi neno la Mwenyezi Mungu uliheshimu.
you have to respect the word of God.
Na Mungu anamwambia hapa hivi,
And God is telling him here.
Usiache kitabu hiki. Munane, nane ndugu nasema nini?
8.
Kitabu hichi cha Torati
Kitabu hiki cha Torati
kisiondoke kinywani mwako,
kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakarini maneno yake
yatafakarini maneno yake Jumapili tu.
mchana na usiku.
Oh, only on Sunday.
You see? Jamani tunasikilizana?
Amen.
Mchana na usiku.
Day and night.
Mchana na usiku.
Day and night.
Unatafakari.
Meditating on it.
Unapotawaliwa na neno la Mwenyezi Mungu.
Whenever you are full of the word of God,
That's how the church will be strong.
ndipo pale kanisa litakuwa na nguvu.
Maana neno la Mwenyezi Mungu ni power, is the power of God.
Because the word of God is the power of God. Neno nguvu za Mungu.
Sasa wakati ambapo ulimwengu umeleta mafundisho mengine,
Now the time where the world has brought a different doctrine.
si ndio maana watu wanashindwa na mambo ya Mwenyezi Mungu.
That's why people are failing with the things of God.
You see? Kwa sababu wanaleta injili nyingine. Ile jana tulisoma kuhusu mafundisho ya Balaamu.
Yesterday we were taught about the teachings of Balaam.
Lakini hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Yoshua, hapa ni Mungu ndo anaongea hapa, hayuko mwanadamu by the way.
This is God speaking, not a man, not a human.
You see? Jamani tunasikiliza?
Amen.
Mungu hapa, Mungu.
This is God.
Nani nasema nini? Tusikilize Mwenyezi Mungu hapa.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako mchana na usiku. Endelea.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Ndipo usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake siku usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. 9 inasema nini ndugu?
9.
Je, si mimi niliyokuamuru?
Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa nini?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa? Ushujaa.
Kwa hiyo kanisa linahitaji wa nini?
So the church is in need of courageous people.
Washujaa. Hapana watu wanaolala.
Not people who are slumber sleeping.
Lakini sasa hawa washujaa wataonekana wapi siku hizi?
But where can those courageous people be found at nowadays?
Hizi siku mashujaa wataonekana wapi?
Nowadays, where can the courageous people be found?
Watu ambao wanaoangalia neno la Mwenyezi Mungu usiku na mchana
People who are watching the word of God day and night.
na wanaofuata kile ambacho Mungu alichokisema. Maana sio kuangalia tu.
And those who follow what God says, it's not only watching.
See? Haiko kuangalia tu.
It's not only watching.
Maana kama Mungu amempatia Yoshua kitabu cha kwake,
Because if God gave Joshua his book,
ili alimupa kwa sababu katika kutenda kile ambacho Mungu amekisema ndio kwenye sasa Yoshua atapata nguvu.
he gave it to him because from following what the Lord said, that's where he'll get strong strength.
Ndio pale sasa watavuka mto Yorodani.
That's when they can cross the Jordan River.
Maana Yorodani ni maji, ni mto, it's a river.
Jordan River, it's a river, ni mto.
You see?
Yes.
Hauwezi ukavuka tu hivi.
You cannot just cross it just like this.
Inabidi Mungu afanye kitu fulani.
God has to do something.
Na ukisoma maandiko vizuri utakuta kwamba Yoshua alifuata kile ambacho Mungu alichomwambia,
And if you read the scriptures carefully, you find that Joshua followed what God told him.
na walipovuka Yorodani
And when they crossed Jordan,
Mungu akakausha mto.
God dried up the river.
Watu wakapita wakavuka Yorodani
People crossed the Jordan River
kwa sababu walifanya kile ambacho Mungu alichokisema.
because they did what God said.
See?
Wow.
Kanisa ili lituvuke Yorodani, twende kwenye Mungu anatupeleka,
The church, for us to cross Jordan, for us to go where God is sending us to, inabidi
inabidi tuwe strong katika nani? Katika Kristo.
tuwe hodari katika Bwana.
Paulo ndo alisema kwamba nimepigana vita vizuri.
Joshua said, I fought a good fight.
You see? Kumbe watoto wa Mwenyezi Mungu ni maskari, eh?
Oh, that means the children of God are soldiers.
Ni maskari.
They are soldiers.
Maskari wa Kristo.
The soldiers of Christ.
Ili kwamba uwe askari wa Kristo inabidi uwe na silaha za Kristo.
For you to be a soldier of Christ, you have to have the weapons of Christ.
Haleluya Bwana. Usiwe mwenye kiburi.
Do not be arrogant.
Najisikia kama vile nitoe hii koti yangu.
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Haleluya Yesu.
Amen. Come on.
Mungu anamwambia Yoshua, be strong, Uwe hodari, Usiogope kitu chochote kile.
God is telling Joshua, uwe hodari. Be strong. Do not be afraid of anything.
Utakapoheshimu haya ambayo nimekuambia, utafanikiwa katika kila kitu.
Whenever you respect all this that I've told you, You'll be success. You'll be successful in everything.
Daudi ndo alijua hii siri.
David knew this secret.
Anaanza na Zaburi.
He started with Psalm.
Anasema kwamba heri wale ambao hawafuati njia ya watu watenda mabaya,
He said, blessed are those that do not go in the ways of the wicked,
ila wanatafakari sheria ya Bwana
but they think or meditate upon the laws of God and night, day and night.
usiku na nini tena? Na mchana. Na lolote wanalolifanya linafanya nini?
And everything that they do, They prosper.
Wanafanikiwa. Haleluya Bwana.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wenye dhambi,
Asiyekwenda shauri la wasio haki, asimami, anakataa,
wala akuketi barazani pa wenye mizaa,
They say they refuse.
Aketi katika baraza la wenye mizaa.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, Impendezayo,
Inafanya nini sheria ya Bwana? Inampendeza.
I mean, they delight in the
Endelea ndugu.
na sheria yake uitafakari mchana na usiku.
law.
Mchana na usiku. Endelea tena hapo ndugu, kuna kitu kingine umeacha.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijiti vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Mti Matunda yake majira yake, Alinyauki, Kila alitendalo. You see? Na kule Musa na Mungu anamwambia Yoshua nini?
And what is God telling Moses?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii
Joshua?
Yes.
niliyowaapia baba zao, ya kwamba nitawapa.
Yes. Nitawapa.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, Yes. Endelea.
Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Au wa kushoto,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyo ndani humo.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, Mchana na usiku, Hapo ndo kwenye kuko mafanikio ya watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's where the success of the children of God is at.
Ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo sitawi sana.
Ndipo
Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Si mimi niliyokuamuru Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike,
Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe kila uendako.
Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe kila uendapo. Kila uendapo.
Wherever you go.
Kwa nini Bwana atakuwa na Yoshua?
Why will the Lord be with Joshua?
Ni kwa sababu anatafakari kile ambacho Bwana anachokisema
Atatii. Yes.
That's because he meditated on what the Lord is saying and he's obeying it.
na anakitii. Na Bwana amemwambia Yoshua hivi, angalia usiende kushoto wala kulia.
And the Lord told Joshua that do not go to the left or the right.
Oh, hiyo inamaanisha kwamba njia zako zifanye nini? Zinyooke.
It means that your way shall be straight.
Go straight.
When they
Uwe Mkristo ambaye umenyooka.
be a Christian that is straight enough.
You know what to do.
Unajua lile la kutenda.
You see? Uwe mtu ambaye umefanya maamuzi.
Be a person that have decided, made a decision.
Maamuzi ya kumfuata Mwenyezi Mungu.
A decision of following God.
Hiki kipindi ambacho tulicho nacho hiki.
The time which we're in.
Na niwaambie hivi.
And let me tell you this.
Hawa wote ambao waliokuwa na Yoshua hao
Everyone that was with Joshua
ni wale ambao wao hawakuona Misri.
are those that didn't see Egypt.
You see? Maana wale ambao waliotoka Misri wao walikufia jangwani.
Because those who came from Egypt, they died in the wilderness. In the wilderness.
Mungu alikasirika na wao.
God was angry with them.
God was angry. Wote wakabakia jangwani.
They all were left behind in the wilderness.
Hao sasa walikuwa ni wa vijana.
These were youth.
Niwaambie hivi.
Let me tell you this.
Kabla hawajakwenda,
Before they went,
hao watu wote tena wote walitahiriwa tena.
All these people were circumcised once again.
See? Maana walikuwa hawajatahiriwa, ila ilibidi wafanye nini? Watahiriwe.
They had to be circumcised.
Sasa hapa tunaona the Lord is telling Joshua
Now here we're seeing that Bwana anamwambia Yoshua
that you need to obey what I'm telling you,
kwamba inabidi uyatii ninayokuamuru
so you can take the people where they're supposed to go.
ili waelekeze watu mahali ambapo inawapasa waende.
And this book
Na hichi kitabu
should not depart from your mouth.
Kisitoke kinywani mwako.
Alisema wapi? Mumikono.
Is it in the hand?
Kinywani mwako.
Eh?
Amen.
Jamani tunasikilizana? Si ndio gisa amesema hapo?
Amen. That's what he says.
Mbona wengi wako nacho kwenye mikono? Si ndio you see?
But many people have it in their hand.
That's true, Pastor.
Jamani tunasikilizana?
Yes.
Amen.
Unawaona wote na mabiblia.
You see them with the Bibles.
Lakini hakiko wapi? Mkinywa.
But it's not in their mouth.
Kinywani.
Inamaanisha kwamba neno la Mungu imekuwa chakula sasa.
That means the word of God has become food.
You eat it.
Amen. Unakila. Yes.
Jamani tunasikilizana?
Amen.
Kila dini ambalo linalokuja mumikono wako na nini?
Every religion that comes in the hand, they have the
Biblia.
Lakini je, iko mkinywa?
Bible. But is it in the mouth?
Iko kwenye karatasi? Ndio tuhubiri na karatasi hapa.
Is it on their paper? Oh, preaching with the paper.
You see? That's the church.
Ndio kanisa.
Ndio kanisa la Mwenyezi Mungu.
That's the church of God.
Maneno ya Mungu yako kinywani mwako.
The words of God in his mouth, whenever he's talking,
Anapoongea ni neno la Mwenyezi Mungu.
That's true, Pastor.
it's the word of God.
Haleluya Bwana. Hapana nyama na maimbo ambazo ziko sasa hivi ndani ya makanisa.
Not animals and dogs nowadays in the churches.
You see? Waambie ukweli.
Tell them the truth.
Waambie ukweli.
Tell them the truth.
Mungu ni ukweli.
God is the truth.
Now we have like animals.
Sasa hivi yani watu wako kama vile manyama,
Because if you don't obey the word of God, you are like an animal.
kwa sababu kama utii neno la Mungu ni kama vile unalinganishwa na mnyama.
Even those who are with you, they won't understand you.
Hata wale walio pamoja au karibu na wewe hawawezi wakakuelewa.
Today you are on the right.
Leo uko kuume, kesho uko kushoto.
Tomorrow you are on the left. Where are you now?
Uko wapi?
Jamani tunasikilizana?
That's true, Pastor.
Amen.
Mungu anasema usiende right wala left.
The Lord is saying usiende mkono wa kuume wala kushoto, ila unyoke.
Lakini ufanye nini? Jamani tunasikilizana?
Yes.
Hao ndio watoto wa Mungu hao ambao wamenyooka.
Those are the children of God who are straightened, straight.
Hawatingizishwi na mtu yeyote.
They're not being moved by anybody.
Hata ibilisi akuji.
Even when the devil comes,
Wao wanajua nafasi yao ni wanani.
they know their place.
You see, uwe hivyo na wewe.
Be like that.
Ibilisi anaweza akakuletea mawazo.
The devil can bring thoughts to you.
Labda Bwana hayuko pamoja na mimi, labda nafasi yako ni nini?
Maybe the Lord is with me. Is not with me.
Where are you? Wewe ni mtoto wa nani?
Uko wapi?
Jua tu hivyo.
Whose child are you?
Jamani tunasikiliza?
Know this. Amen.
Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, be strong.
That's what Paul is telling Timothy. Uwe hodari.
Uwe hodari.
Be strong.
Ndugu, enda tena kwenye Timotheo tena.
Tunasoma.
Yes.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Yes.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
15 anasema hivi.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
You see? Hata wakati unapoimba
Even the time when you're singing,
ujionyeshe. Show off yourself.
show yourself
You see? That you are acceptable to the Lord.
Kwamba umekubaliwa na Mungu.
We are about to cross now.
Tunatavuka,
We are about to go in a promised land.
tunatenda katika mji wa ahadi.
You see?
Yes.
This is not a joke.
Hii sio mzaha, hapana.
We are crossing now.
Tunavuka.
We have to be strong now.
Inabidi tuwe hodari.
Kwa maana kule kuko wa Yeriko kule.
Because there's
Jericho.
Jericho.
You see? Mfalme wa Yeriko yuko kule.
The king of Jericho is over there.
Yes. Ukisoma katika hiki kitabu cha Yoshua,
If you read in this book of Joshua,
watu wa Yeriko walisikia habari za Waisraeli.
the people of Jericho heard the stories of the Israelites, rumors.
Wakaanza kutetemeka.
They started trembling.
Mfalme wa Yeriko akafunga mamipaka yote.
The king of Jericho closed the gates.
Ila kwa sababu Yoshua alikuwa na Mwenyezi Mungu,
The boundaries. But because Joshua was with God,
Mungu alianza mwambia Yoshua kile cha kufanya. Fanya hivi.
God was started telling Joshua what to do.
You see?
Do this.
Fanya hivi.
Do this.
Mutazunguka nchi
You will march around this city 6 times.
mara sita. Mkipiga tu the on matarumbeta. You see?
Tarumbeta horn, the trumpets.
Na mara ya saba muzunguke tena.
And the 7 times march around it.
Ile mara yake ya saba, siku yake ya saba mutazunguka mara saba.
The 7 times
Yaani Mungu anawaambia siri.
march 7. The Lord is telling them the secret.
He's telling them the secret.
Anawaambia siri.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu Yoshua amelinda kile ambacho Mungu alimwambia.
Because Joshua guarded what God gave him.
You see? Na sisi vile vile tutakapofuata kile ambacho Mungu atatuambia, atatuambia kile cha kufanya.
And us as well. Whenever we follow what God will tell us, He will tell us what to do.
Atatuambia siri.
He will tell us the secret.
Fanyeni hivi.
Do this.
Fanyeni hivi.
Do this.
Ulimwengu wote unaweza ukamkataa Mwenyezi Mungu.
The whole entire world can reject God.
Lakini sisi tuwe wale ambao tunaelekea katika nchi ya ahadi.
But us, let's be those who are going straight to the promised land.
You see? No, no turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
No turning back.
Hakuna kurudi nyuma.
Walioingia, waliovuka Yorodani kama gisi niliwaambia
Those who crossed the Jordan River
ni wale watoto ambao walizaliwa jangwani.
were the youth who were born in the wilderness.
You see?
Yes.
Maana wale wote wakubwa wote walimkosea Mwenyezi Mungu wote.
Because all the older ones, they wronged God.
Waliona makubwa ya Mwenyezi Mungu wakaogopa.
They saw the great wonders of God. They were scared.
You see? Wakaogopa.
They were scared.
Wakasema kule kuna majitu hatutaweza.
They said, oh, there are giants over there. We can't do it.
Wakati walikuwa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, walikuwa na neno la Mungu.
While they had the promise of God, they had the word of God.
You see? Walikuwa na ahadi ya Mwenyezi Mungu.
They had the promise.
Wakaogopa, hatutaenda.
They were afraid, no, we won't go.
Hatutaweza.
We can't do it.
Kuna majitu kule.
There's giants over there.
Wewe unasema kuna majitu na una Mungu.
How can you say there's giants of then you have God?
See? Ndio hapa Mungu anamwambia Yoshua usiogope.
This is what the Lord is saying, telling Joshua, do not be afraid.
Kama gisi nilivyokuwa na Musa, na vile vile nitakuwa na wewe.
Like how I was with Moses, I will be with you as well.
Ila usiogope.
But do not be afraid.
Cha kufanya ni kwamba ili neno hili lisitoke kinywani mwako usiku na mchana, ulichunguze ili kwamba ufanikiwe katika kila kitu ambacho unachokifanya.
Something to do is this word should not depart from your mouth day and night. Examine it so that you can prosper in everything that you will do.
Usiogopeshwe na mtu ambaye anaishi maisha kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu. Don't be afraid of them.
Don't be afraid of somebody that is against the word of God.
You see? Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Don't be afraid of them.
Usiogopeshwe nao.
Ambaye anapaswa kukuogopesha ni Mungu yeye pekee.
One who's supposed to scare you is God himself.
Maana neno likasema kwamba ogope yule ambaye ana nguvu za kuua mwili na nini? Na roho.
Because the scripture says that I fear the one who has the power to kill the flesh and the spirit.
You see? Usiwe Mkristo ambaye hatujui wewe ni Mkristo ama uko nani.
Don't be a Christian with people who were confused if you're a Christian or not.
People don't know you. Who are you?
Nani?
You see? Unapokaa sana kwenye neno la Mwenyezi Mungu,
Whenever you stay in the Word of God a lot,
utakuwa unajiuliza maswali mengi sana.
you'll be asking yourself a lot of questions.
Mbona hao hawafanyi hivi?
But why aren't these people doing this?
Mbona hao hawafanyi hivi?
Why aren't these people doing this?
Maombi yangu ni kwamba Mungu awapatie roho ya kuvumilia.
My prayer is for God to give you the spirit of patience.
Niliona ndugu aliona video ya watu fulani hivyo wanafanya kitu fulani, nikaona ndugu anatomboka.
My brother was,
Sema yes.
yeah.
Ndio gisi nilivyokuwa hivyo.
That's how I was too.
Wakati ambapo Mungu amenifungua macho, nilianza kujiuliza kwa nini hao wanafanya hivi?
When God opened my eyes, I started asking myself, why are these people doing this?
Roho zao kuna nini?
What's in their spirit?
Kwa nini wanafanya hivi ambavyo wanavyovifanya?
Why are they doing what they're doing right now?
You see? Hiyo ni nia nzuri
That's a good desire.
ya kuona kwamba wewe unakamata maneno ya Mungu seriously, lakini wengine wanafanya nini?
You see yourself taking the word of God seriously, but other people are just,
That's right.
Mungu anawaambia hivi lakini wao wako.
God is telling them this, but they're turned the other way.
You see? Ndio ambao tunapaswa tuwanyoosha.
Those are the ones that were supposed to straighten up, telling them,
Tunawaambia wewe kamata Mwenyezi Mungu seriously.
take God seriously
Maana unavuka Yorodani.
because you're crossing the Jordan.
Unajua watu hawasikii tena siku hizi.
You know, people are not listening nowadays.
People don't listen anymore.
Watu hawasikilizi tena.
Lakini Mungu anamwambia Yoshua, wewe sikiliza hiki ambacho mimi ninakwambia.
But God is telling Joshua, listen to what I'm telling you.
Ndio pale utafanikisha katika kila kitu kile.
That's when you'll be successful in anything, everything.
Au wengine watasema ndio utapata ndoa ukiheshimu neno la Mwenyezi Mungu.
Other people will say, oh, that's when you respect God, that's when you will get marriage.
Ndoa ni nini? Mimi nasema mafanikio yangu
I'm saying my successfulness
ni kuona uso wa Kristo. You see?
is seeing the face of Christ.
Nifanikiwe katika safari yangu ya kwenda mbinguni.
I shall be successful in my journey of going to heaven.
This is not the time to play now.
Huu sio muda wa kucheza hapana.
Haiko muda wa kucheza kanisa. Watu wanacheza kanisa mashimbola.
This is not a time to play church.
Ni muda wa kuangalia kwenye uko.
It's a time to look at where you are.
Be strong.
Uwe hodari.
Be strong.
Uwe hodari.
Be strong.
Uwe hodari.
Soma tena ndugu.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi ndugu?
Kinywani mwako.
Yaani kila siku hawa wanaangalia neno la Mwenyezi Mungu.
That means every day watching the word of God.
Hapa Mungu anasoma, unasoma, unasoma.
You reading, reading, pages.
Mapeji uko mchumba unasoma.
In the room reading.
Uko sebuleni.
You're in the living room eating the word of God.
Unakula neno la Mwenyezi Mungu. Unakula neno la Mwenyezi Mungu.
You're eating the word of God.
Uko serious na neno la Mwenyezi Mungu.
You're very serious with the word of God.
Ndio pale sasa utapata nini? Mafanikio sasa.
That's when you'll be prosperous.
Kusoma neno la Mungu haiko tu wachungaji tu, hapana.
Reading the word of God is not only the pastors. No, no.
Hapana, hapana. Ndio pale hata adui hata tudanganya.
That's when an enemy cannot even deceive us.
You see? Adui hata tudanganya.
An enemy cannot deceive us.
Ni hatari hizi siku ambazo tunazoishi.
It's very dangerous, the days that we're living in.
Be strong in the Lord.
Uwe hodari katika Bwana.
Ndugu, rudia kwenye Timotheo. Rudia kwenye Timotheo.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa uhalali neno la kweli.
Umekubaliwa na Mungu? Twende kwenye mstari wake wa kwanza. 2 Timothy 1. 2 Timothy chapter 2 1.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Wewe mwanangu, katika Kristo Yesu. My dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ. Kwa hiyo neema ya Mungu inapitia wapi? Kwa nani?
So the grace of God comes from the power of the Holy Spirit that sits in the human body.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu zinazokaa ndani ya mwanadamu. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Haleluya Bwana. Kumbe kama huna Kristo
So if you don't have Christ,
hauwezi ukakuwa na nguvu na neema haitakufikia.
you cannot have power and grace will not come to you.
Jamani, tunasikilizana? Neema haitakufikia.
Grace will not come to you.
Ndio maana utakuwa unakasirika muda ambao unapenda kukasirika.
That's why you will be angry anytime that you want to be angry.
Utatukanana muda ambao unapenda kutukanana.
You insult somebody anytime that you want to insult.
You see? Utazushia watu muda ambao unapenda kuzushia watu.
You slander people anytime that you want to slander.
Utasharatika muda ambao unapenda kusharatika. Sijui kama ni Kiswahili anyway.
You
Kusharatika ni Kiswahili eh?
will
Ni Kiswahili.
fornicate anytime. Yeah.
Ndio hivyo. Uko sahihi.
Maana hakuna kitu ambacho kinakufunga.
Because there's nothing bounding you.
You see? Neema haikufikii.
The grace not reaching to you.
Haleluya Bwana. Neema haikufikii.
The grace not reaching to you.
Unakasirika muda unaopenda kukasirika, maana hakuna nini?
You get angry anytime that you want to because there's grace.
Neema. You are not strong.
Oh, daddy.
Utatukana muda ambao unapenda kutukana.
You will insult anytime that you want to insult.
Utaiba muda ambao unapenda kuiba.
You will steal anytime that you want to steal.
Utaenda kukanisa muda ambao unapenda.
You go to the church anytime that you want.
Utasoma Biblia muda ambao wewe mwenyewe unapenda.
You read the Bible anytime that you want.
Na utaomba siku ambayo wewe mwenyewe unapenda.
And you will pray the day that you want to.
Na utafanya kifungo, ukipenda usifanye kifungo, yote ni ya kwako.
You will fast whenever you want.
Haleluya Bwana.
That's on you.
Lakini kama Kristo yuko ndani mwako, neema iko ndani mwako sasa.
But if Christ is inside of you, the grace of God is inside of you.
Ndio pale utakuwa na nini? Na nguvu.
That's when you will have strength.
Na hizo nguvu zitakuja namna gani?
And in what way will that strength come or power come?
Kujichochea kila wakati.
It's from you putting yourself on fire.
Maombi kila wakati.
Prayers all the time.
Fasting kila wakati. You see?
Vifungo muda wote.
Ukiwa distracted
If you're distracted
na nguvu za kusoma Biblia hautapata.
and the power, the strength of reading the Bible you won't get.
Now listen now.
Sikiliza sasa.
Sikiliza haya sasa. Ndugu soma. Hapo hapo Timotheo.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Basi wewe mwanangu, Uwe hodari, usiwe powerless.
Usiwe bila nguvu.
Kama wengine gisi walivyo sasa hivi.
Like how many people are right now.
Biblia wako tu na kitabu, but we don't see the power. The kingdom of God is about power.
Ufalme wa Mungu inahusiana na nguvu.
You see?
Yes.
It's the power.
Ni nguvu.
Be strong.
Uwe hodari.
Uwe na nguvu.
Be strong.
Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe kijana, but it's about to be strong.
Be a woman or a man, a youth. Ila ni kuhusiana kuwa na nguvu.
Mathayo 11. Mathayo 11.
Matthew 11.
11, 12.
Mathayo 11, 12.
11, 12.
Yes. Matthew
Tangu siku za Yohana Mbatizaji,
Matthew 11:12.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni haupatikani kwa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Yes. Kwa nini?
Kwa nguvu.
Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini?
Kwa nguvu. Nao wenye nguvu, Wenye nguvu huuteka.
Wenye nini? Ha. Ndugu, soma tena, watoto wa Mwenyezi Mungu wasikilize hapo.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Hata sasa Yes.
Nao wenye nguvu huuteka.
Wale ambao wenye nguvu,
Those who have strength
ndio ambao wanaoteka ufalme wa mbinguni.
are the ones that
They are capturing it.
capturing it.
Maana unapiganishwa vile vile.
Because there's a battle being
The devil is there fighting the kingdom of God.
Ibilisi yuko pale kupiganisha ufalme wa Mungu.
Lakini vile vile na wewe ufanye nini? Be strong.
Ila uwe hodari pia.
Jamani, tunasikilizana? Mapepo yanapokuja hayaji kucheka.
Whenever demons, they don't come to
You see? Yanakuja yanakuletea madhaifu,
come and bring weaknesses to
ndio yanaleta mavisirani.
anger.
Unakuta mtu yuko na mwanamke lakini ana tamaa za wanawake wengine,
With a woman, but he has lust over other women.
au pendi kusoma Biblia, unapenda tu wewe mafiga kila wakati unatafuna.
I read the Bible all the time, counting.
You see? Unapoimba unajisikia I'm not there, I'm not there.
Whenever you sing,
Ila wanaoteka huu ufalme huu hawako waenda kanisani,
but those who captured are not church goers,
hawako ambao wako na maandiko mu mikono,
not the people with the scriptures in their hands.
ni wale ambao wako na nini? Na nguvu. Jamani, tunasikiliza? Usipokuwa na nguvu,
If you don't have strength,
leo tutakujua kwamba uko dada Godeliva.
today we will know that your sister Godrive.
Tutasikia kwenye mitandao unajiita Godi, Godi. Jamani, tunasikiliza? Nawaambia hivi, unasema huyu dada mbona anafanana na dada Godi? Ila ameshaanza kuweka vitu vya ajabu. Na jina amebadilisha nini? Godi. Inabakilia historia.
And you remain to be Nakwambia, ninakwambia.
I'm telling you. I am telling you. Mtu ambaye tulijua ni ndugu
Somebody that we knew was a brother,
alikuwa akiwa kwenye mitandao anahubiri.
whenever he's on the media preaching,
Msiweke mandenge, ndo madenge.
Do not,
Usi, lakini unamuona tena yuko kwenye anacheza mpira.
but you will find them playing soccer.
Jamani, tunasikilizana? Maana ameshikwa.
Because they've been captured.
You see? Alikuwa ni mtume.
They were They was an apostle.
Alikwenda kuhubiri.
They went to preach.
Akafufua wafu.
Resurrected people.
Akaombea na mapepo.
They prayed for demons, people with demons.
Huyo huyo tena ndo mwenyewe anakwenda kumsaliti Yesu.
That same person is the one that went to
Anakuwa nani?
reject Christ.
Yuda.
Judah.
They became Judas.
Jamani tunasikilizana.
Amen.
You need the devil doesn't play around. No.
Ibilisi hachezi hapana. No, he doesn't.
Unapocheka na neno la Mwenyezi Mungu hakika utashangaa.
Whenever you joke around with the word of God, you'll be shocked.
Maana roho yako itafanya nini?
Because your spirit will be turned over.
Inageuzwa. Na watu hawatakuelewa tena.
And people won't understand you no more.
Utaanza tetea vitu ambavyo ulikuwa unakataa.
You start defending something that you used to be against.
Utaanza kuhubiri kule Mungu alikuja ni wa wanawake na wanaume, mwanamke anapaswa kuwa mhubiri na mchungaji. Katika ufalme wa mbinguni hakuko tena wanawake ama wanaume, sisi sote tunakuwa ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo.
Yes.
Unahubiri hivyo. You see?
Yeah, you preaching.
Ila ulikuwa umefungwa na neno la Mwenyezi Mungu.
But you were captured, bound in the word of God, by the word of God.
Ulikuwa na hasira neno linapovunjwa.
You used to be angry whenever the word of God is broken.
See? Ndio watu ambao Mungu anapenda.
Those are the people that God loves so much.
Neno linapovunjwa, sirika.
Whenever the word of God is being pronounced, get mad.
Haleluya Bwana. Hata Kristo alipigana fimbo.
Even Christ whooped.
Akaingia ndani ya hekalu, piga watu fimbo.
In the temple, he started whooping people.
You see? Maana mvuto wa nyumba ya Bwana unakufanya nini? Unakukula.
Because the zeal of the Lord is consuming you.
Usipokuwa makini utaanguka.
If you're not careful, you'll fall.
Hii ninawaambia hii.
This I'm telling you.
Yuda alikaa na Kristo.
Judas stayed with Christ.
He stayed with him.
Alikaa naye.
Alikula naye.
He ate with him.
Alichaguliwa naye.
He was chosen by him.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba Ibilisi alimuingilia Yuda. Yuda akafanya nini? Akageuka.
The scripture tells us the devil entered in Judas and he changed.
Yesu anamwambia rafiki,
Jesus telling him, friend,
fanya vyenyewe unapanga kufanya.
do whatever you want, you are planning to do. What you're doing, do it quickly.
That's right.
Do it.
Do it.
Maana moyo anapanga, moyo anapanga.
Because he is planning in the heart.
Na Yuda akatoka akaenda.
And Judas got out and went to do it.
Oh, si nyinyi mnamtafuta Kristo?
Oh, you're looking for Christ.
Ninamjua.
Oh, I know him.
Munipe makuta.
Give me money.
Na nitawaambia kwenye anakuaga kila wakati.
And I will tell you where he's at all the time.
See? Neno ndio linatuambia kwamba rafiki wako ni mtu mwenyewe mnakaa naye.
The scripture tells us your enemy is in your house.
Haiko mbali
A person that you live with is not a person who's far.
Yuda akaenda, ni wapi? Twende.
Judas went where?
Anaweka GPS.
With the GPS.
Ni Kularedo, twende.
It's Laredo, let's go.
Hu. Pale ndo nyumba pale, tuingie.
Oh, that's the house. Let's enter the house.
Ni mtume. What happened to you?
It's an apostle. What happened to you?
See? Maana umempatia ibilisi nini?
Because you give the devil a foothold.
Nafasi. Unampatia ibilisi nafasi.
You're giving the devil a foothold.
Kinacholinda Ukristo wako ni upako wa Mungu ambao ulio ndani mwako.
What keeps your love as a Christian is anointing of God inside of you.
Now, this is why you have to be strong all the time.
Ndio maana inabidi uwe hodari muda wote, muda wote, muda wote,
All the time. All the time.
Man.
All the time.
muda wote.
Usiwe kama vile Samsoni ambao amejikuta amenyolewa.
Don't be like Samson, who found himself shaved.
Anaimbisha lakini tena hakuna kitu tena.
He's leading the songs, but there's nothing.
Samsoni yuko anaimbisha amenyolewa.
Samson is leading the songs while shaved.
Ni kama vile mwambie Bwana wewe acha tupende tena kusikia hii nyimbo ya kwako tena.
It's like you start telling him, now stop, we don't even want to hear your song no more.
Maana ameshakuwa na nini? Na kipara, amenyolewa, hana nguvu.
Because he's bald now.
Naamini kwamba unajua, unasikia hizi lugha ambazo ni.
I believe that you understand these scriptures.
That's true, Pastor. That's true.
Yes.
Be careful now.
Lord, uwe makini sasa.
Mtabakia mnaangalia video za zamani.
You all remain watching the old videos.
Ona gisi kwaya ilikuwa inajazwa lakini tena hakuna nini?
Look how the choir used to get filled, but now there's no getting filled no more.
Hakuna kujazwa. Kwa maana umemwachia nani nafasi?
Because you've given the devil a foothold.
Ibilisi nafasi. You see? Hallelujah Bwana. Sipendi niangalie video za zamani niseme, oh, ona gisi nilikuwa nahubiri na upako lakini hivi tena ninaanza kukimbia hata kuhubiri.
I don't want to watch the old video saying, look how I was preaching with a full anointing. Now I'm running away from preaching.
Ndio kenye Ibilisi anafanya kwa watoto wa Mwenyezi Mungu hivi.
That's what the devil is doing to the children of God.
If you don't know this. You see? This is why you got to be strong.
Ndio maana inabidi uwe hodari.
You got to be strong now.
Inabidi uwe hodari.
Yesu alimsaidia Yuda.
Jesus helped Judas, yes.
Akakamata mkate
He took the bread.
akaweka ndani
He put it in the cup.
ya kikombe. Anachundela, kuchundela. Unajua kuchundela?
Took a sip and give it to him.
Anampatia nini? Kamata. Mkate wa chundelo.
A sipped bread.
Eh? The bread.
Dip.
He dipped.
Kamata. Na Yuda alipokula ule mkate, Ibilisi akafanya nini?
Take it. And when he ate the bread,
Kaingia.
the devil entered.
Yuda hachelewi.
Judas doesn't delay.
You see? Ndio maana maandiko anasema hivi, Mungu yeye peke atawatumia, atawasaidia roho ya kufanya nini?
That's what the scripture says this. God, he himself
Wapotee.
will send you, will help you by sending a strong delusion.
A strong delusion. Maana wamekataa kweli, anawatumia sasa roho ili wafanye nini?
Because they have rejected the truth. He's
Wapotee.
not sending them a deceitful spirit to deceive them.
See? Haleluya Bwana. Lakini wewe usiwe hivyo.
Do not be like that though.
Be strong.
Uwe hodari.
Hata kama ni kwenye mkutano.
Even if it's at the conference.
Wanasema ngoja dada moya wa kanisa takatifu aimbishe.
Then hold on, let the one of the sister from the holy church to lead the song.
Unapoimbisha watu wajue kweli hapa tumefanya nini?
Whenever you lead the song, people should know that truly
Tumeimbishwa na dada ambaye ni Mwisraeli wa kweli.
a sister from the true,
You see?
a true Israelite led the songs.
Yes, we can do it.
Ndio tunaweza tukafanya hayo.
Tusiwe tuwe powerless, no.
Tusiwe bila nguvu, no.
Ndugu wamesema nini pale Mathayo 11, 11, 12?
Tunasoma tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
Yes. Yes. Hata sasa. Yeah. Unapatikana kwa nini?
Kwa nguvu.
Kwa nguvu. The kingdom of heaven now.
Nao wenye nguvu.
Ngoja ndugu, pole pole. Ufalme wa Mungu nao unapatikana kwa nini?
The kingdom of
Kwa nguvu.
Nguvu.
God is found by strength, power.
Ni ufalme.
It's a kingdom.
Ni lazima utafute
You have to look for it and find it.
na upate. Ila ukitafuta kwa uvivu, you're not gonna get it.
If you search for it with laziness, you won't get it.
This is why unaona makanisa kuko ni wanawake ndo wanajaa tu makanisa.
Hautaipata. That's why you see women full in churches.
Maana wanaume wanashindwa na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Because the men
Amko unawaona wote wako kwenye masimu ni mapornography ndo wanaangalia tu.
are failing with the word of God. It's on the phones with the pornography videos that they're watching.
Ukikamata simu yako uangalie ni pornography.
Take their phone.
Huyu atatumikia Mwenyezi Mungu namna gani?
How can that person work for God?
Ni kwenye michiriko ndo kwenye anaenda maklabu.
It's at the clubs, that's where they're going.
Anapokutana kwenye vikundi vya watu ni maneno ya upumbavu ndo anaongea. Nguvu gani utazipata?
Whenever they gather with the group of people, it's foolish words coming out of their mouth.
Haleluya Bwana. Ni vijana wa wapi ambao tutawaona wamesimamia neno la Mwenyezi Mungu?
Youth from where will you see standing with the word of God?
Wamekaa na Mwenyezi Mungu.
Who remains with God?
Wengi mnaowaona ni wale ambao wanafuata Mungu ile wajazwe tu basi. That's it.
Many that you're seeing are the ones that you're following God so that they can get filled only.
Apate karama na ku Facebook abadilishe jina
Get gift. And on Facebook, they changed the name.
aitwe Nabii Dan. That's it.
Prophet Danny.
Lakini hayuko kusema kwamba ngoja ninyenyekee.
But it's not saying, let me humble myself
Apate karama naye nione, nione, nione.
so that they can get gift. Oh, let me see, let me see, so that I can see, so that I can see.
Aongee na lugha feki lakini ndani hana nguvu.
To speak in fake tongues, but inside of them, they don't have power.
Wazee gani ambao utawaona kwenye mitandao unakuta mzee anajazwa kweli na Roho Mtakatifu wa kweli?
Which elders that you will see on the media getting filled with the true spirit.
Don't you see what I see?
Hauoni haya ninayoyaona?
Kanisa gani ambapo utaona mtumishi kweli? Haleluya Bwana.
Which church will you see a true servant is preaching with the word of God, is getting filled with the word of God whenever they preach?
Anahubiri na nguvu za Mwenyezi Mungu. Anajazwa na nguvu za Mwenyezi Mungu anapohubiri. Wapi utaona tena? Wapi?
Where will you see that? Where will you see that?
Wapi tena?
Where?
Ama uone kanisa ambalo limesimamia maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Or a church that stand firm in the word of God.
Wanasema kwamba we are the Bible believer.
Wanasema kwamba sisi tunaamini Biblia.
We only believe in what is written.
Tunaamini lile ambalo limeandikwa tu.
We don't believe in any other thing other than the Bible.
Hatuamini kitu kingine chochote kile isipokuwa Biblia.
Wapi utaona?
Where?
Tuko katika siku za mwisho.
We're in the last days.
Inaogopesha sana.
It's very scary.
Watumishi hawawezi wakakaa wako wawili wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, no.
Servant of God cannot be two of them doing the work of God.
Wote wako na nguvu za Mwenyezi Mungu.
Both of them with the power of God.
Mmoja ataanza kusikiliza sauti ya Ibilisi.
One of them will start listening to the voice of the devil.
Ataanza kukuambia Bwana ameniambia mimi ndo nitakuwa mchungaji wa wachungaji ulimwengu mzima.
He will start telling you, I will become the pastor of the pastors in the whole world.
Bwana ameniambia mimi ndo nitakuwa kiongozi hapa.
The Lord told me I'll be the leader here.
Na muniwekee na kiti pale.
And put me a chair right there.
Tunapoona hivyo tunaangalia maandiko yanasema nini.
Whenever we see that, we see how the scripture says.
Kristo anasema ukipenda uwe kiongozi wa wenzako, uwe nani?
Christ said, if you want to be the leader of the others,
Kama mtoto mdogo, uwe mtumishi.
Utumikie.
you should be a servant.
That's true, Pastor.
Si? Lakini kila mtu unakuta anajaa, amejaa.
But everyone, they're filled.
Ndio maana Timotheo anaambiwa na Paulo, be strong in the Lord, in the grace of God.
That's what Paul is telling Timothy. Uwe hodari katika Bwana, katika neema ya Mungu.
Hizo nguvu ndio zitakutuliza,
That power is what will humble you.
ndio zitatoa kiburi, ndio zitakutuliza, ndio zitakuonyesha kweli kama uko mtoto wa Mwenyezi Mungu.
Hey, say. That's what will humble you. See?
So you can present yourself. Mungu aone kwamba this is my vessel, this.
So God can see that you, wewe ni chombo chake.
Be strong.
Wewe hodari.
Wanani ambao watakubali haya?
Who will accept it?
Hallelujah Bwana. Who have the tender heart? Who are those people ambao watakuwa mbele za Mwenyezi Mungu tender heart?
Watu gani hao? Those who will be in front of God like a young plant
See? Kuvuka Yorodani.
crossing the Jordan River.
You gotta be strong.
Inabidi uwe hodari.
Haziko nguvu za ulimwengu.
And not the worldly power.
Simplicity.
Ukawaida.
You see? God work in simplicity.
Mungu anatembea
In humbleness.
katika unyenyekevu.
Be strong in the Lord.
Uwe hodari katika Bwana.
I want to show you something here.
Nataka nikuoneshe kitu hapa.
I want to show you something.
Nataka nikuoneshe kitu.
Let's go to James.
Twende katika kitabu cha Yakobo.
James.
Yakobo.
James. James.
Yakobo.
I promise we are about to finish. James 4.
Yakobo 4. Yes.
4. Uko pale ndugu? You can start 4:4 tushuke pale.
Enyi wazinzi. Tunasoma kitabu cha Yakobo 4:4.
James 4:4 we're going to
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Enyi wazinzi. Yes. Yes. Ni kuwa adui wa Mungu.
Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Yes. Unajifanya kuwa adui wa Mungu. Endelea.
Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure?
Yes. Yanasema bure, watu wanadharau maandiko. Yes, endelea ndugu.
People are neglecting the scripture.
Huyo Roho akaaye ndani yetu
Yes.
ututumaini kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu
Nani analeta neema? Huyo roho.
That's the spirit.
You see? The spirit that is in you, that's the grace now.
Yule roho ndani mwako ndio neema.
Do you think the scripture have no meaning? They say that God is passionate, that the spirit he has placed within us should be faithful to him. And he gives grace generously, as the scripture said. Endelea ndugu.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Yeah.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajivunao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Yes. Yes. Uh-huh. Unaona hapo Mungu anafanya nini? Anasema anapinga wanani?
God opposes the proud.
Wajikuzao.
God oppose the proud.
Mungu apinga wenye kiburi.
Wewe utakuwa ni nani Mungu upingane na Mwenyezi Mungu?
How can you oppose God?
Eh? Unaona kupinga dada?
You know what opposing?
Unapingana na Mungu eh?
You're opposing God.
Kwa hiyo mtu mwenye yuko na kiburi unafanya nini?
That means someone who's proud, you're opposing God.
Unapingana na Mwenyezi Mungu. Maandiko anasema hivi, wewe unasema hivi.
The scripture says this, you say something else.
Mungu anasema usiende, usiende, no left, no right.
The Bible says do not go right or left.
You are opposing him now.
Wewe unapingana naye.
Shuka tena ndugu, 7 tena Mungu anasema nini hapa?
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
10 inasema nini tena?
10.
Yes. 10. Humble yourself again.
Jizilini mbele za Bwana naye atawakuza.
I'm going to read in English. 7. So humble yourself before God. 10 tena inasema humble yourself before the Lord. It's always humbleness, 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 humbleness.
Yaani ni kuhusiana tu unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu.
Humbleness. Haiko unyenyekevu eti uniambie Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
No, say, praise the Lord, servant.
No, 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 haiko hivyo. Jamani tunasikiliza?
Amen.
Maana hao ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, hao ndo ni mambo mengine.
Because those that say, oh, praise the Lord, oh, that's something else.
Utakuwa unateta watu na una kitambaa mkichwa.
You'll be insulting people with a scarf on your head.
Unatukana watu na una kitambaa mkichwa.
Insulting people with a scarf on your head.
You see? Wewe mama, mama, mama yako naona nini?
And you have a scarf on your head.
Na uko na kanzu mkichwa.
And you have a dress in the head, or on the head.
Our heart need to be humbled. You see? Our strength need to start where?
Nguvu zetu sisi inabidi zianze mioyoni mwetu.
In our heart. The word of God in our heart.
Neno la Mungu ndani ya mioyo yetu.
Obeying the Lord in our heart.
Kumtii Mungu mioyoni mwetu.
Humble ourselves.
Tujinyenyekeze.
Haiko kusema ndo. No, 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 no. Your strength starts where?
Nguvu zako zinaanza moyoni.
In your heart. Maana kuna hekima ya mapepo
For there is demonic wisdom
na hekima ya Mwenyezi Mungu.
and a godly wisdom.
Sasa sisi tukiwa na nguvu katika Bwana ndo pale tutapata hekima ya Mwenyezi Mungu.
Now, if we are strong in the Lord, that's when we will get the wisdom of God.
You see? This is a crossing a river.
Hii ni kuvuka mto.
Crossing a river is not easy.
Kuvuka mto.
Ni mto, haiko Tanganyika.
Sio rahisi. It's not a Tanganyika River.
Dada, unajua tofauti kati ya Tanganyika na a lake and a river?
Unajua tofauti kati ya mto?
The river is like flat. Yeah, the lake is flat.
Lake iko
Yeah? But the river, it's something that goes.
flat. River ni mto ni kitu ambacho kina.
Kinateremuka.
Yes.
Kwa hiyo kuna speed, kuna pressure.
So there's a pressure.
Jamani tunasikilizana?
Yes.
Ndio.
In order for you to cross the Jordan,
Ili wewe uweze kuvuka Yordani,
you need the intervention of God. Unahitaji Mungu akupambanie.
you need God to defend you or fight for you.
And na Mungu atakupambania kama ukiwa pamoja na yeye. Ndio pale utapata nini? Utapata nguvu sasa.
And God will fight for you only if you are with him. That's when you will get strength.
Yes. This is why you got to humble yourself so the Lord can fight on your behalf.
Ndio maana inabidi ujinyenyekeze ili Bwana apigane upande wako.
Ndio uwe na nguvu sasa.
That's so that you can be strong with strength.
Ufalme wa mbinguni
The kingdom of heaven,
wenye nguvu ndio wanauteka.
those with strength are the one that captures it.
Nguvu zao zinatoka wapi? Ni katika Bwana.
The strength comes from the Lord.
You see? Usiwe mtu wa kwenda na wewe unaenda kucheza linge linge, hautapata nguvu zako.
You won't get strength from going out and dancing out there.
Haya yote mambo ya umalaya yatakupatia nguvu.
Only dancing. All this prostitution won't help you with a single thing.
The word of God is the power of God.
Neno la Mungu ni nguvu za Mungu.
To live according to his word.
Tuishi kulingana na neno lake.
Every moment with the Lord.
Uwe na muda na Bwana.
You see, your personal moment. You are talking to God.
Muda wako binafsi na Mungu, ukiongea na Mungu.
You know, as a man of God, as a pastor,
Kama vile mchungaji,
I feel like I'm learning new things about people.
nahisi kama vile najifunza vitu vipya kuhusu watu.
Waongo ni wengi katika hii safari.
There's many liars in this journey.
Na wengi wamedanganywa na ibilisi.
And many have been deceived by the devil.
Hivi unapokwenda kwenye magoti unaomba Mungu msamaha, what do you think in your head?
Whenever you go on your knees praying forgiveness from God, unafikiria nini?
How do you have the courage to do bad things and you know that later you're going to do again to God to ask for forgiveness?
Unapataje ujasiri wa kwenda muomba Mungu msamaha wakati Unajua yale uliyokuwa unayatenda na baadaye utakuwa tena kuyatenda.
See? You need to cry to him so you won't do what you did.
Inabidi umlilie ili usiyarudilie yale yale uliyoyatenda.
That's the nature of the people of God.
Hiyo ndio asili ya wana wa Mungu, watu wa Mungu.
Katika kitabu cha Yoeli,
In the book of Joel,
Mungu anaambia watoto wa Israeli kwamba nyinyi msikate manguo yenu.
God is telling the Israelites to do not
You see, don't tear your clothes.
tore your clothes. Yes.
Jamani, tunasikilizana. Lakini anasema mkate nini?
By saying tore your heart.
Eh? Kwa hiyo mtoto wa Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ametembea moyo umefanya nini?
So a child of God
Umekatika.
is a child of God that walks with a
The heart.
heart.
You tear your heart down. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ama tusome kwanza hilo andiko. Ndugu, fungua Yoeli haraka haraka. Tumalize na tutamalizia hapa. I promise. Joel. Kama ndo Joel, kama ndo Yoeli. Yoeli mkiingereza. Yoeli 2 tunaanza hata mstari wake wa 12. Tusikie Mungu anasema nini hapa.
Chapter 2, starting at verse 12.
Yes.
2:12.
Yeah.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu, mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Asema Bwana, nirudieni. Wewe kama una maisha ya kufunga, ya kulia na kuomboleza, unafikiri utakuwa na your attitude toward others itakuwa namna gani?
So if you have a life of fasting, crying, and mourning, unafikiria tabia yako kwa watu wengine itakuwa aje?
Hallelujah Yesu. That's the strength of people of God.
Hiyo ndio nguvu za watu wa Mungu.
Watu ambao wanaokwenda mbele za Mungu wanalia,
People that go before God crying, they are mourning.
wanaomboleza. You see?
Yes.
You have no time to play.
Hauna muda wa kucheza.
Unajua kwamba nikirudi nyumbani tena nitakwenda kulia mbele za Bwana.
You know that whenever I go back, whenever I return back home, I'll go and cry to God once again.
Nitaenda kwenye magoti niomboleze tena.
I'll go on my knees to mourn.
This is what the Lord says. Turn to me now while there is a time. Give me your heart. Come with fasting, weeping, and mourning. That's how you're going to be strong in the Lord.
Ndipo pale utakapokuwa na nguvu hodari katika Bwana.
You are crying, mourning,
Unalia, unaomboleza, unalia.
weeping. Ndio maana watoto wa Mungu ni wapole.
That's why children of God are very gentle.
Ni wapole. Unaweza waweze wakajibiana na wao.
Do you think they cannot go back and forth with you?
Hawana vinywa.
Don't they have mouth?
Hawajui kuweka ma makeup.
Don't they know how to put on makeup?
Hawajui kufuata na wao.
Don't they know how to follow?
Wanajua vyote.
They know all of that.
Lakini Bwana anasema when mjiue, you need to die.
But the Lord is saying, inabidi ufe.
Na muwe watu wenye kulia.
And be people who are crying.
Anasema nini Mungu pale? Endelea ndugu.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkarudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema.
Don't tear your clothing.
Do not render your heart, your clothing.
Hao watu walikuwa wanafanya wakimkosea Mwenyezi Mungu wanakwenda kuvaa magunia.
These people used to do, whenever they wrong God, they go and wear sackcloth.
Wanaweka uchafu. Haitakufanya kitu kama hujabadilika nini?
They put on dirt. It won't
Moyo.
That's true.
do you good, any good if it doesn't come from the heart.
You see? Na wengine wanachana, Mungu tunachana nguo tunakuonyesha kwamba
Other people rip their clothes saying, God, we're showing you that we are very angry with what we did.
tunakasirika na kile kenye tumefanya. Nguo tunachana.
We rip our clothes.
No, Mungu anasema no, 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 no that. No that.
Hapana, Bwana anasema not that.
Your heart, you need to tear your heart.
Amen. Mioyo yenu.
Mioyo yenu.
Your heart.
You see? Ndio pale maandiko anasema humble yourself before the Lord.
That's when the scripture says, jinyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Mbele za Bwana.
16 Mungu anasema nini pale? 16.
16.
16. Read 16.
16.
Yes.
Kusanyikeni watu
Kusanyikeni.
Litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa.
Kusanyeni wazee na watoto na wanyonyao. Kumbe na Samueli naye alifanya nini?
That's true.
That means Samuel as well.
Naye aje ndani ya hekalu la Bwana.
He shall come in the temple of God.
Kisha maandiko anasema kwamba muite siku ya kifungo.
Then the Lord said, call it a fasting, a fast day, a day to fast.
Hapa 16 ndo anasema let them pray, spare your people Lord, spare your people Lord. Waokoe watu wako, waokoe watu wako. Waje walie kwangu.
Come and cry to me.
Maana kuna kitu cha Mungu ambacho kinakuja.
Because there's something of God that's coming.
You see? That's what people need lately.
Hicho ndicho kitu ambacho watu wanahitaji kwa sasa.
Maana tunavuka Yorodani.
Because we're crossing the Jordan.
Kanisa linataka kunyakuliwa.
The church is about to be raptured.
You see? Kanisa linataka kunyakuliwa.
The church is about to be raptured.
We are about to cross so we can go to the promised land.
Tunataka vuka ili tuende katika mji wa ahadi.
This is not the time to play around.
Huu sio muda wa kucheza, hapana.
Ukipenda uende mbinguni, then be strong in the Lord.
If you want to go to heaven, then uwe hodari katika Bwana.
Dada, tunasikilizana? Unataka kwenda mbinguni at these hours,
If you want to go to heaven, mwa hii masaa,
be strong in the Lord.
uwe hodari katika Bwana.
Neno la Mungu iwe ndio unaangalia kila wakati.
You have to be looking at the word of God all the time.
There's no way we're gonna escape.
Hakuna njia yoyote ile ya ku escape, ya kukimbilia.
Hakuna kwenye tutakimbilia. Kila mtu atapita kwenye kiti cha hukumu. Kila mtu.
Everyone will go through the judgment seat.
Kila mtu.
Everyone.
You see? This is why you gotta be strong in the Lord.
Ndio maana inabidi uwe hodari katika Bwana.
Nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu ukijua Mungu anakuangalia.
Do the work of God knowing that God is watching you.
I always believe that
Waga naamini kwamba
this is the day that the Lord said, kama gisi ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora ndio gisi itakavyokuwa.
hii ndio siku ambayo Bwana amesema. Like how it was in the days of Sodom and Gomorrah, that's how it will also be.
You see? Sodoma na Gomora ilikuwa ni Lutu tu.
Sodom and Gomorrah was only Lot.
Wakati wa Nuhu ilikuwa ni Nuhu tu.
The day of Noah, it was only Noah.
Ila kulikuwa watu
But there were people,
wote walipinga Mwenyezi Mungu, walikataa Mwenyezi Mungu,
they all rejected God, opposed God. They rejected God.
ila walikuwa ni wachache ndio ambao walikuwa na Mwenyezi Mungu.
It was a few that was with God.
Na paka hiki kipindi ambacho tulicho nacho
Until this time that we're in,
ni wa bibi harusi
it's the bride.
ndio ambao wanatafuta kwenye kuko neno la ukweli.
The bride are the only one looking for where the truth of God is at.
You see, mimi sidanganyi, napendaga kuongea ukweli.
I'm not lying. I love speaking the truth.
Ukienda uangalie hao, uende tu uangalie, utasema wako wanafanya nini?
If you go look at the people over there, you ask yourself, what are these people doing?
Si ni mashimbola tu.
It's play.
Ni Mungu gani ambao wanaabudu?
It's a play. Which God do they worship?
You see? Uende fasi zingine useme ni Mungu gani ambaye mnaabudu?
Go to other places. Ask them, which God do you worship?
Nini kenye kinawasukuma mpaka muwe hapa?
What pushes you to even be here?
Nani aliwaambia mwanze mpaka kanisa? Kuna kitu gani bila Mwenyezi Mungu?
Who?
What the courage? You see? Jamani, tunasikilizana. But you gotta be strong.
Inabidi uwe hodari.
Tunaweza tukatoka hapa na Bwana anakuja hii wiki.
We can get out from here. And the Lord comes this week.
Mungu atusaidie sote twende.
God help all of us go.
You see? Maana alisema atakuja siku ambayo watu hawategemei, kama vile mwizi.
For he said he will come on an unaccepted day.
As a thief, we get out of here, we are waiting for the Lord.
Tunatoka hapa tunasubiria Bwana.
Tunatoka hapa tunaenda manyumbani, kazi yetu ni nini?
We get out from here, we go home.
Ni kusubiria Mwenyezi Mungu.
Our job is to wait on God.
Haiko kukaa kunyumba unakunywa pombe,
Not sitting at home drinking alcohol,
unacheza mamiziki ya ulimwengu, unakwenda kufasi kote kwenye unapenda.
playing worldly songs, going wherever you want.
No.
No.
Tuko na hali ya kusubiria.
We shall be in a state of waiting.
Nyumba zetu zijae na mafuta ya Mwenyezi Mungu kila wakati.
Our houses will be full of the anointing of the Lord.
Hata na magari zetu, hata na manyumbani zetu, makazini.
Even our cars, even our homes, houses, our workplaces.
You know, you are connected, uwe kwenye wifi all the time.
Be connected to the Wi-Fi all the time.
Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Basi kila sikia maneno yangu na kuyafanya, mwenye nini?
Mwenye akili.
Wewe uwe mwenye akili.
Be a person who is wise.
Tuombe. Let's pray. Mungu uishie mahali pa kuinuka.
Mtakatifu wa Israeli, Bwana wetu na Mwokozi wetu. Baba, tunakuomba uweze kutusaidia katika kipindi hiki kigumu, kipindi cha uasi, kipindi cha ukengeufu. Baba, tunaomba uweze kutusaidia tutakapokwenda manyumbani, utusaidie e Bwana. Lolote lile ambalo unaweza ukaliona ambalo sio la kwako, uweze kuliondoa. Utupake mafuta ya kukujua, utupake mafuta ya kukutumikia, utupake mafuta ya kukuangalia wewe kila wakati Bwana. Fungue milango ambayo ibilisi anaweza kuifunga na ufunge ile ambayo ibilisi anaweza kuifungua e Bwana. Unaonyesha mara kwa mara kwamba kutakuwa vita, na Baba tunaacha uweze kutupigania katika hivyo vita. Haleluya Yesu. Baba, tuweze kupata ushindi katika ushindi wako. Baba, uweze kutuwezesha neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu. Haleluya Yesu. Utupake mafuta ya kusoma neno lako kila wakati e Bwana. Utufariji wakati wa vilio vyetu. Utufariji wakati wa huzuni wetu Bwana. Uwe faraja kwetu. Bwana, uweze kutupanguza machozi. Bwana, uweze kutupatia nguvu na juhudi. Tusirudi nyuma, maana ibilisi anafanya kila kitu ili kwamba sisi tuwe kama kanisa zingine Bwana. Bali sisi tumekataa. Baba, tumekataa. Na utusaidie tushinde. Yote ya feki Baba usiyaruhusu. Yote ya uongo, wote wa uongo Baba utuepushe na manabii wote wa uongo. Utuepushe tusifanye ushirika na watu ambao hawajui, bali tuweze kufanya ushirika na wale ambao nao wajua Bwana. Utupatie nguvu na hekima na akili ya kuangalia mitego ya ibilisi. Tuwe kama njiwa, e Bwana, zinazojua mitego. Utusaidie tuwe werevu kama vile nyoka, lakini tusikuwe na hatia kama vile njiwa inayojua mtego na kutoka katika mtego, e Bwana. Tunajiweka kwako na tunaomba hayo katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakwenda kuomba na kuamini. Amen.